Watu 45 wamethibitishwa kufariki huku makumi wengine wakijeruhiwa kufuatia mafuriko katika eneo la Mai Mahiu katika kaunti ya Nakuru. Hii ni baada ya mto eneo hilo kuvunja kingo na kusababisha kusombwa kwa kijiji kizima cha Kamuchiri. Juhudi za uokoaji na uopoaji zinaendelea kwa sasa katika eneo hilo.
Sehemu hii tambarare ilikuwa kijiji kilichokuwa makao kwa mamia wakazi wa Kamuchiri, eneo la Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru. Ila sasa eneo hili limegeuka kuwa moja ya maeneo yanayojumuishwa kwenye takwimu za kuathirika na mvua kubwa inayoendelea kunyesha sehemu mbalimbali nchini. Inaarifiwa kuwa mto Kijabe ulio karibu na hapa na hata bwawa zilivunja kingo zake na kusababisha mafuriko. Ni mafuriko ambayo yamesomba kijiji kizima.
10 za usiku tukiwa tumelala, ndio tulisikia mgurumo mkubwa sana wa maji. Hiyo maji imeosha nyumba za watu, watu walikuwa wamelala wamebebwa.
Trees are down, their bodies, they are still looking for more bodies are here. It's just sad. It is a sad, sad moment for us here.
Juhudi za kujaribu kuopoa miili inayoaminika kukwama kwenye tope na vifusi vya majumba zimeendelea tangu asubuhi. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wakiendeleza shughuli hii. Kamanda wa polisi eneo la Naivasha Stephen Kirui akisema kuwa juhudi hizi za dharura zinaendelea japo idadi kamili ya familia zilizosombwa haijabainika. Viongozi wa hapa wakitaka mikakati ya haraka.
Zaidi ya miili karibu 20 na tumepata mpaka ya watoto, lakini hatujui idadi ni ngapi, sababu bado watu ni wengi sana ambao hawajapatikana.
Quite a number of people have been taken to the Naivasha Sub-County Hospital, while a good number are being treated at Mai Mahiu Level 4 Hospital and also private facilities within this vicinity. It is massive, both to property and to life, but all agencies have been mobilized, starting with the county government of Nakuru through our disaster preparedness department. So far, it's only rescue.
Wakati wa mkasa huu wa mwendo wa saa 9 alfajiri, magari yaliyokuwa yakipita karibu na eneo la mkasa pia yalijipata pabaya baada ya mengine kusombwa na mengine kukwama kwenye tope na maji.
All our stakeholders in the private sector watusaidie na the ambulances so far wenye wametupatia tunashukuru. The Red Cross tunawashukuru sana, lakini waendelee pia kututumia. Tunahitaji pia msaada wa kidharura. We have so many people affected, wengine hatujui mahali wako, wengine hospitali zimejaa. Kwa hivyo we are calling upon all our doctors, all our specialists kindly to put the strike aside and come and assist us.
Waliojeruhiwa wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali zilizo karibu na eneo hili la mkasa Naivasha. Itakumbukwa kuwa hii si mara ya kwanza kwa mkasa kama huu kutokea kaunti hii ya Nakuru, watu 48 wakiangamia baada ya bwawa Solai kuvunja kingo zake mnamo mwaka wa 2018. Miswale Zingizi, Runinga ya Citizen.